After Simba days, now have final. Né? I see que derby, derby is derby, everything is possible, but I think it's good moment for try, for show our capacity inside the pitch, and our pitch is not the same in Dar es Salaam, but the fans go stay together. It's very, very important, very positive for Tanzania football. I like too much emotions, but the same time we have a responsibility, okay? Because one title now is very, very, very positive for the club, for the chairman, for the fans, for the leaders, for the players, for the technical bench, because football you need to win every time. And for me, I understand this situation. I love because in my life I work in big clubs every time as a soccer player and a ready coach. And about that, we have responsibility. I go decide my 11 player for start game tomorrow after training, okay? About that, I think it's very important, good opportunity, and for one derby, for play well, for give opportunity for some new players, okay? Because now we have one good group. It's not the same last season. About that, I am happy. I wish, I want play well and good performance and win. It's my objective.
Questions?
Yes, Coach, you made little changes in your starting lineup in the previous match of the semi-final here in Tanga from the lineup that you started in Benjamin Mkapa during the Simba Day. Does it have anything to mean in the consistency, but in terms of the team that you have been dreaming of?
Yes, listen, impossible one team start, for example, now new season, 100% the our condition, for example, impossible. But we have some players, one group, because Simba, I go talk about the Simba. For example, Simba have two groups. One group in good physical condition, okay? Second group come later. It's not the same, you understand? I need to check about the good balance for bring correct decision about my 11 players for start game. Every game, every week I need to change. I need to check about the our condition. It's very, very positive. But listen, and during and the last game in Simba's days, I think Simba play very well. You know, play well and good victory because my opponent was number one in his country, you understand? So it's very, very positive for us. But we need time. But I think a good opportunity now for try, for use many players during game, because I have some new players, because they need work more, but it's good opportunity for try, okay, the condition, just about this. But, you know, derby is not a physical condition, technical, tactical condition. We need to work, we need to accept your emotions. It's nice in football. I like too much. My life was inside pitch. I understand very well in Brazil, Maracanã, 200,000 people in Maracanã. I like too much. Okay, the same today, press conference is full. I like too much this one. It's good for football of Tanzania, okay? For the players. But listen, every time, you know my style. I don't like, for example, make secret about my team, about my strategy. No, no, okay? I prepare my team, the first option, play strong without ball. Second point, play well in opponent field. And what's your objective? I need to finish my action, okay? About that, I prepare my team for playing attack. I prepare my team for score goal and win. Então, I think it's football. Football, we need to play with pleasures, okay? It's not with stress. No, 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 no. Simba, during seven months, Play well and good results, good performance in Champions League, outside, inside, at home. Então it's very, very positive. Tomorrow, we have one good derby, good opportunity for us. Why not? What's my objective as a ready coach? Prepare well my team, the best player in this moment, go start, okay? What's our objective? Play aggressive with the ball in opponent field for winning, for score goal. It's my objective.
Ukiuliza swali naomba utaje jina pamoja na chombo chako tafadhali.
Okay, again, Coach Ramadan Kora from Azam TV. You have been a coach for so long time and you have met a lot of situations in these derby matches. But what I really want to know in tomorrow's match, how tough or easy playing against the team with a new technical bench?
Yes, listen. For me, it's not a new technical bench because Salemi, for example, my assistant coach, for example, worked with me in Tunis 3 years.
No, I'm talking about a Young Africans who have got the new technical bench after the departure of your friend Nabi.
Yes, listen, it's very important because now we have one professional technical bench. For what? For work, for giving our maximum for the player, for building one strong team. I go repeat, I need to give a priority for physical condition, number one. Second point, technical condition, okay? Talent of the player. And number three, tactical. What's our strategy for next game? What's my strategy for tomorrow? Is our objective, okay? For me, the most important, after talk about the technical bench, building one good relationships between coach and the players, because we have now many new players, okay? Então, it's very, very important, because we need support players, we need to give opportunity for play with confidence inside the pitch, okay? But at the same time, listen and respect the coach. Why? Because I am a ready coach. I am responsible for give. The first example, I respect you. If I respect you, you go respect me.
Another questions? Don't take with the phone, eh? Please. Another questions? Your name and your media.
My name is Dr. Mohamed Amis from Global Radio. Coach, previous game against Singida Fountain Gate, we have saw that your attacking midfielders failed to create more chances. Hopsy that could enable your attackers to score. Tomorrow you are going to face Young African, who are more defensive, who are more good in defensive zone. So how do you go with that?
Okay, good question. But I cannot give you good answer for you because I have secret, you know? But the most important will be one derby. I think for football in Tanzania is nice, okay? We have new players, for example, young players, for example, Isra and another one, okay? It's very important for show, for try, for give opportunity during game, for start game. Então, for me, I remember very well before my holiday, when I finished the last season. After one good meet with the chairman, he asked me about the future. I told him, "Chairman, please, it's very important for the future. Every position, two players." You understand? Então, it's my objective now. And in Simba Days, we use, okay? For example, in second half, one team, in first half, another team, you understand? Então, it's nice for us, but we need time, because football, we cannot build one strong team, one strong group in 20 days. We need 2, 3 months, okay, for good result about the feedback of the player. But we need to talk about the tomorrow. We need to talk about our derby tomorrow. We can play more offensive or more defensive about the field, about our opponent, because our opponent And it's not the same the last season. It's different, okay? Different players. Então, it's very important think very well for bring correct decision for tomorrow.
Two more questions. Your name and your media.
Coach, my name is Ali Mzuri from Jembe Sports. What about the Inonga Baka Varane?
Listen. I prefer talk about the everyone. I don't like talk about the one name or two names, okay? My objective, give opportunity for everyone. If Israel is the best in this moment, he goes start game, okay?
One last question.
Coach, my name is Seth Dennis from Rock TV. Last game against Singida Fountain Gate, the wingers of Singida Fountain Gate had a very good pace. Your defensive line struggled against them. Are we expecting you to change the squad tomorrow? Because young Africans players in attacking, they also have same characters. So are we going to see some changes in your lineup tomorrow?
Okay, second good question too, but I cannot give you a correct answer for you because it's my strategy, okay? I respect your opinion, your question, but I can't. But what's my objective? I go prepare my team, okay? I know what's my responsibility for tomorrow, okay? The responsibility of the players in the club. In football, you cannot talk before. Before game, you cannot talk. Just the coach can talk before game, okay? Because it's very difficult, because we need to understand the moment of the player. And for tomorrow, we have one group I can use very well 60, 70 minutes because they have good condition, okay? I go start our derby tomorrow with my club Simba, go start the best player in this moment, just about this.
Thanks, coach. Thank you. Exchange it with Israel.
Okay. The judge here.
Yes, Israel Mwenda, uko kwa niaba ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho fainali ya Ngao ya Jamii 2023. Umebeba ujumbe gani kutoka kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa kesho?
Kwanza kabisa maandalizi tumemaliza kwa jana, kwa sababu siku ya leo sio kama itakuwa siku ya mazoezi mengi sana. Itakuwa ni namna tu labda kocha atakavyoenda na maelekezo kwa wachezaji na jinsi namna tutakavyoingia katika mchezo, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho, na tunajua ni mchezo muhimu kwetu, kwa mashabiki na pia kwa klabu.
Mchezo muhimu kwao lakini pia kwa club. Maswali kwa Israel? Yes.
Naitwa Daudi Yassin Nabwera, natokea Mara TV. Israel, kuna utofauti gani wa kucheza mechi kubwa ya namna hii kwenye uwanja wa Mkwakwani tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa?
Utofauti upo kwa sababu ukiangalia namna ya uwanja wa Taifa ulivyo ni tofauti na uwanja wa viwanja vingine vya mikoani. Umeona kuna kipindi wachezaji tulikuwa tuna struggle sana kwenye labda kwenye passing, au unakuta uwanja kuna muda unakuwa sio mzuri sana kama kulinganisha na uwanja wa Benjamin. Na tofauti inayokuja kubwa zaidi ni wewe mwenyewe ukiangalia mechi za tukicheza Taifa na tukicheza kwenye viwanja vingine, unaona ile Simba ambayo ulizoea au ile Simba ambayo unaitegemea labda ya Samba Loketo anasema mwalimu, unaona iko tofauti kutokana na nini na viwanja vyetu vinavyokuwa. Nadhani hiyo ndio changamoto zaidi.
Swali lingine la mwisho. Swali la mwisho.
Naitwa Ali Mzuri kutoka Jembe Sports. Israel, mnaenda kucheza dabi Dabi ambayo mlipokutana mchezo wa mwisho mlishinda goli 2-0 Benjamin Mkapa, lakini kwenye ngao ya hisani mmepoteza mara mbili mfululizo mbele ya Young Africans. Leo kesho mnaenda kucheza nje ya jiji la Dar es Salaam, mpo Tanga. Inaenda kuwa ni dabi ya namna gani? Wachezaji mnaongea lugha gani mnapokuwa kambini kuelekea mchezo ambao unabeba hisia kubwa ya mashabiki na mchezo ambao huenda ndio ukatoa maono kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu?
Kwanza kabisa nadhani hii mechi kuja kuchezwa huku na tofauti na ikichezwa Dar. Nadhani tu tofauti yake ni maeneo, lakini mechi ya Simba na Yanga inajulikana. Haijalishi mmecheza Taifa, mmecheza wapi, ukubwa wake unajulikana. Nadhani hapo utofauti utaonekana uwanjani kwa sababu kila mwalimu, kila kocha, kila mchezaji amejiandaa na strategy yake uwanjani. Nadhani tutaingia wote uwanjani tukiwa 11. Atakayekuwa bora zaidi ndo atakayeibuka na ushindi kwa siku ya kesho. Sio kwamba labda sisi tuko vizuri au wao wako vizuri au wao wamecheza wakashinda, sisi tukashinda kwa penalti, kwa hiyo imaanisha kwamba kutakuwa kuna matokeo tofauti, lakini dakika 90 ndo zitaamua. Sisi tushajiandaa kadri ya uwezo wetu, wao pia wako tayari, tunawaheshimu. Dakika wachezaji 11 uwanjani, dakika 90 ndo zitaamua nani awe mshindi.
Uwanja ndio ambao utaamua mshindi katika mchezo wa fainali ya kesho, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ngao ya jamii 2023. Tumesikiliza kutoka kwa Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Asante Israel, kila la heri.
Asante sana.
Thanks coach. Have a good
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.